Ramadhan ni mwezi wa kufunga na wala siyo mwezi wa kula, si mwezi wa kula kula, si mwezi wa madambudambu, si mwezi wa mahanjumati na mahalati. Ramadhan ni mwezi wa kujizuia, ni mwezi wa kupandisha daraja, utoke katika hali ya chini uende katika daraja nambari 1, la'allakum tattaqun, ili mupate kufikia kileleni kabisa mwa ucha Mungu. Ikhwata alislami wal iman, ndugu zangu Waislam, inna aghlabiyata usari almuslimin yahtamuna kathiran fi ramadana bilmakulati walmashrubat. Ndugu yangu Muislam, kumbuka ya kuwa familia nyingi za Kiislam tunajali sana kipindi hichi, tunahangaika sana kipindi hichi cha Ramadhan na makulati mbalimbali na mashrubati mbalimbali, vyakula mbalimbali na vinywaji mbalimbali. Wala ya'lamuna anna hadha al-amra yuhaddidu istifadata al-muslimi min hikmati as-siyam, na hawajui ya kuwa akili zetu zinapokwenda, huu ndo mwezi wa kupiga na kula kula sana, huu ndo mwezi wa mahanjumati na mahalati. Ikiwa tutaamini hivyo, wanawachuoni wanasema hatufahamu ya kuwa imani hii ya kudhani ya kuwa Ramadhan ni mwezi wa kula kula, mwezi wa kunywa kwa wingi, imani hii inaweza kuporomosha Muislamu kushindwa kupata faida kutokana na hikma za funga. Unaweza ukakosa faida za hikma za funga na falsafa zake ikiwa akili yako utaamini huu ndo mwezi wa vyakula kwa wingi. Walidhalika nara kathiran minan nisa yaqdina mu'dhama sa'ati an-nahari dakhila al-matbakh li'idadi anwa'i at-ta'am, ili uweze kujua, ili uweze kufahamu, ili uweze kukumbuka ya kuwa familia nyingi za Kiislamu bado hatujajua hikma za funga, bado hatujajua falsafa za funga, bado hatujajua malengo ya funga. Angalieni wake zetu, mama zetu, dada zetu, mabinti zetu, mchana kutwa mwa Ramadhan wanashinda jikoni. Kufanya nini? Kuandaa vyakula mbalimbali, rangi mbalimbali, aina mbalimbali na vinywaji mbalimbali. Sijaja leo kuwakataza msile wala msinywe, bali Allah akatuambia kulu washrabu wala tusrifu, kuleni lakini kiasi chenu, washrabu, kunyweni lakini kiasi chenu, wala tusrifu, wala msifanye israf. Na familia nyingi za Kiislamu tunafanya israf kweli kweli, daku kwa wingi, mazagazaga kwa wingi, vyakula kwa wingi, tunadonyoa kama jogoo anavyodonyoa punje la hindi, vyakula vinabaki kama vilivyo. Wanaume 30 sufra ndogo inawashinda kumalizia. Na usiku pia wanawake wanaambiwa kama kawa, ingieni jikoni muandae nini? Muandae daku. Kwa nini msifanye daku futari iliyobakia wakati wa futari? Naam, ili ujue kwamba hatujajua falsafa ya funga. Angalieni tunavyowashindisha dada zetu, wake zetu, mabinti zetu jikoni mchana kutwa wa Ramadhan, na wanapofuturu inakuja kazi nyingine ya kuosha vyombo masaa mawili. Wakitoka hapo wamechoka kama punda, daku inawasubiria. Maskini wa Mungu hawasomi tena Qur'an mchana wa Ramadhan. Maskini wa Mungu hawatoweza tena kusimama kisimamo cha Ramadhan, wameshachoka hoi bin Taaban.
Kwa nini? Kwa sababu familia za Kiislamu zinajua huu ndio mwezi wa drafti, mwezi wa kula kwa wingi, na ndio maana hatujafahamu bado falsafa ya funga. Ndugu zangu, Ramadhan sio mwezi wa mahanjumati wala mahalati. Ramadhan ni mwezi wa kufunga, mchana wake kujizuia na kula na kunywa na tendo la ndoa la halali, na usiku wake kusimama visimamo mbalimbali. Aktharuna la na'rifu hikmata siyam, wengi wetu hatujui hikma ya funga. Nakupa pointi nyingine, dalili nyingine ya Waislamu wengi kutojua malengo makuu ya funga, hikma kuu ya funga, falsafa kuu ya funga. Ramadhan inapokaribia, familia zote za Kiislamu ziko bize kujaza store, kununua vyakula kwa wingi. Katika miezi 12 hakuna mwezi ambao Waislamu tunateketeza kweli kweli pesa na mali na vyakula katika kama mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ndio maana tunafunga mwezi mzima, wenye sukari bado iko vile vile, wenye kolesto bado iko vile vile, wenye matatizo mbalimbali iko vile vile. Afya inayotakikana katika Ramadhani inakosekana kwa sababu sisi tunapiga vyakula vibaya sana. Angalia leo maandalizi yetu tunavyojiandaa. Hal nasta'iddu li Ramadhana ruhiyan wa imana? Je, tunajiandaa na Ramadhani kiroho? Je, tunajiandaa na Ramadhani kiimani? Je, tunajiandaa Ramadhani na kiucha Mungu? Jawabu hapana. Jawabu, tunajiandaa Ramadhani na kibudget. Na wanaume wanasumbuliwa, nenda haraka, vyakula vitapanda bei. Sukari yenyewe siku hizi haieleweki, nenda kanunue vyakula vya mwezi mzima. Hatujafahamu bado, na ndio maana tunajiandaa kibudget na kigharama zaidi kuliko hata tunavyojiandaa kiimani, kiucha Mungu, kitauba, kwa kusuluhishana na wengi tusioongea nao, ili funga zetu zipokelewe. Maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, tuftahu abwabul jannati yawmal ithnaini wa yawmal khamis fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna fayuqalu anziru hadhaini hatta yastaliha. Kila Jumatatu na Alhamis Allah huweka wazi milango yote minane ya pepo, hutoa oda kwa malaika, huambia wafutieni madhambi watu wote wasiofanya shirki, wasionishirikisha na kitu chochote. Kila Jumatatu na Alhamis msamaha wa Allah unatoka kwa watu wa tauhid, wasiojua shirki. Kisha Allah anawaambia malaika, isipokuwa watu wawili wenye uhasama, wenye uadui, wasiosemeshana, waliogombana, hawataki kuelewana. Fayuridu hadha wa yuridu hadha, huyu akimwona mwenzake ananuna, anampotezea, anampuuza, na hal kadhalika mwingine. Bwana Mtume anasema hao wagombanao inakula kwao, msiwasameh na msiwafutie madhambi mpaka wapatane. Wakati gani? Kila Jumatatu na Alhamis tunapokuwa tunafunga funga Jumatatu na Alhamis. Ramadhani je? Bwana Mtume anasema Ramadhani itakapoingia tu milango yote minane ya pepo huwekwa wazi mwanzo mwisho mwa Ramadhani. Sikwambii kila Jumatatu na Alhamisi tu. Je, utapata msamaha wa Allah we mzee wa ngenga, mzee wa gubu, mzee wa kisokoro kwinyo, mzee wa kuanunia watu wote, mpaka mama yako mzazi hauongei naye, baba yako we na yeye picha haziendi, Ndugu yako baba mmoja mama mmoja hamsemeshani, kisa na mkasa, mali, wasakhi dunia, uchafu wa dunia. Alafu unafunga mashallah alaik na unaswali Ramadhan tarawih na qiyamu laili mbalimbali. Vipi utapata msamaha wa Allah ikiwa wewe una uhasama na uadui na watu mbalimbali na hausemeshani nao? Ikiwa Jumatatu na Alhamis hawafutiwi madhambi, mimbabi aula wasifutiwe madhambi ndani ya Ramadhan. Waislamu wengi wetu hatujafahamu falsafa ya funga, na ndio maana kipindi hichi baada ya kujipanga kiiman, badala ya kuchora ramani kwamba mke unatakiwa mwezi mzima usome juzu kadhaa, watoto mwezi mzima msome juzu kadhaa. Baba akirudi tarawih anaambia haya, leo umesoma wapi? Anatia tiki pale, kasoma shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeshushwa. Al-Imam Shafi'i kana yakhtimu al-Quran al-Karima fi kulli marratin yawmain hatta idha dhahaba Ramadan wanqada wansaraf wa huwa qad khatama al-Quran al-Karima 60 marra. Al-Imam Shafi'i mmoja katika wema waliopita, imamu dunya fi asrihi, imamu wa dunia katika zama zake, kila siku alikuwa anahitimu mashaf mara mbili, juzuu 30 mara mbili, manake juzuu 60. Ramadhani ikiisha, mnyonge. Malak ya imam, una nini mbona mnyonge? Anasema Shafi, nimekuwa mchovu sana, mwezi mzima nimehitimu Qur'ani mara 60. 60 babu, we hata msahafu mmoja kazi kweli kweli, msahafu mmoja tukule kila siku juzuu moja, bado na simu yako, bado na TikTok yako, bado na Instagram yako, bado na chatting zako, mpaka vidole vinaota sugu. Hatujipangi kiimani, hatuhakikishi watoto wanaswali tarawih sawa, kesho wana skuli. Kwani watoto wako wanalala saa ngapi nyumbani? Si ndio muda ule ule 3:30 4? Kwa nini wasiswali? Au wanachoka? Wataalamu wanasema watoto huwa hawachoki namna Allah alivyowaumba. Tunachoka sisi watu wazima. Waislamu, sisi ni bado sana hatujafahamu hikma na falsafa ya funga. Nakupeni pointi nyingine. Fi Ramadan naakulu wajbataini faqat, alfuturu wassuhur. Ndani ya Ramadhan milo yetu ni miwili, futari na dako. Wa fi ghairi Ramadan, nje ya Ramadan, naakulu thalatha wajbat, tunakula milo mitatu. Tumia akili ya kawaida. Mwezi huu unakula milo miwili na huu unakula milo mitatu. Mwezi upi unatakiwa uwe na budget kidogo kubwa? Ni ule unaotumia milo mitatu. Lakini mambo yamekuwa vice versa kwa Waislamu wa sasa. Vyakula tunavyokula, gharama tunazotumia, budget tunazotumia ndani ya Ramadhan, Ramadhan ambayo ndani yake tunakula mara mbili tu, futari na daku. Gharama tunazotumia Ramadhan ni kubwa ukilinganisha na nje ya Ramadhan. Lakini lingine lipokee, wafungaji mara nyingi mkamia maji hayanywi. Unasema leo nina ubao kweli kweli, leo nitakula kweli kweli, ndo unachemka shekh, ndo huwezi tena kula. Daku yenyewe si kila mtu anaweza kuamka saa 10 usiku akala chakula kizito. Matumbo bado hayajazoea kula kula, si tunayalazimisha. Tenki ya IST tunaifanya kuwa ya Scania, ya Scania. Tenki ya IST tunaifanya kuwa ni ya Scania. Matokeo maradhi kama kawaida, cholesterol inapanda, sukari inaongezeka, maradhi mengi ndani ya Ramadhani. Unajiuliza kwa nini, na huu ni mwezi wa funga na mwezi wa kheri na baraka. Waislamu, Hamfahamu ya kuwa zama hizi kuna kauli mbiu ya Waislamu wa sasa kuhusiana na vyakula vya Ramadhan, kauli mbiu ambayo haikuwemo zama za Mtume Muhammad, wala zama za masahaba wa Mtume Muhammad, wala zama za wema waliopita. Vijana wa sasa wana kauli mbiu yao, wana maneno yao katika kufurahia vyakula ndani ya Ramadhan, na sio ibada na visimamo na usomaji wa Qur'ani na khairati mbalimbali.